Amina, amina.
Amina.
Neno letu la leo la siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2024 linasema kichaka. Tusome msomaji.
Kichaka. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ibrahimu akainua macho yake, akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Ndiyo.
Tunashindwa kufanya kazi vizuri ya Yesu Kristo kwa sababu hatuna cha kumtolea.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Ibrahimu alikuwa ni mtu mwenye uwezo. Maandiko, nikisoma maandiko kwenye Biblia yananieleza Ibrahimu wakati anahama kuja katika nchi ile ambapo ndipo habari zake zilipoanza kuandikwa. Yananiambia Ibrahimu alikuwa na uwezo wa kifedha na dhahabu na mifugo. Amina, amina.
Amina.
Lakini hakuwa na mzao. Muongeze tena Yesu makofi. Basi Ibrahimu alipenda ndani ya moyo wake kumtolea Mungu sadaka, sadaka safi yenye kunukia mbele za Mungu.
Amen.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Sadaka safi yenye kumpendeza Mungu. Lakini hakupata sadaka ambayo itakuwa safi kumfikia Mungu wake. Amina, amina.
Amina.
Katika miongoni mwa mali alizokuwa nazo hakupata sadaka ambayo itampendeza Mungu na iandikwe katika maandiko. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana mali zote alizokuwa nazo alijua Mungu ndiye amempa. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mungu kwa kuona moyo wa Ibrahimu akaamuru Ibrahimu apate mzao. Amina, amina.
Amina.
Kupata mzao, Mungu akataka tena Ibrahimu atolewe ule mzao. Amina, amina.
Amina.
Akamwambia, nitolee mtoto wako wa pekee. Amina, amina.
Amina.
Wakati ambapo aliposikia sauti hiyo, Ibrahimu hakusita, akapeleka ule mzao kumtoa kuwa sadaka. Na alipopeleka mzao kumtoa kuwa sadaka, Mungu akaona moyo wa Ibrahimu ya kwamba kumbe Ibrahimu hanizuilii chochote, na hata alivyo navyo hajaona kizuri cha kunipendezesha, mpaka hakunizuilia mtoto. Ndipo akamwambia Ibrahimu, geuka nyuma yako umwangalie kondoo amenasa kwenye kichaka. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana yake nini? Na maana Ibrahimu hakuwa na kondoo nyumbani. Amina, amina.
Amina.
Katika mazao ya mifugo yake hakuwepo kondoo mwenye kumpendezesha Mungu, lakini Mungu anajitolea sadaka. Amina, amina.
Amina.
Anampa Ibrahimu ili Ibrahimu moyo wake ulizike ya kwamba sasa amemtolea sadaka yenye kumpendezesha. Sisi tunapenda kumtumikia Mungu na mali zetu, lakini katika vitu ulivyo navyo hamna kinachompendezesha Yesu. Hamna, hauna sadaka ya kumpa. Amina, amina.
Amina.
Hauna sadaka ya kumpa. Mali tulizo nazo, mifugo tulionayo, maisha tunayoishi, hamna mali ambayo inampendezesha Yesu. Amina, amina.
Amen.
Tuliondolewa sadaka ya kumpa Mungu, tumepewa makapi ya mwisho. Kama ni mazao tunavuna makapi, kama ni mifugo tunavuna ka mwisho mwisho. Amina, amina.
Amina.
Yote sadaka yetu imenaswa kwenye kichaka. Kichaka ni kitu kinachoficha kitu usichojua kiko wapi, na hauna na wasiwasi na kile kichaka kama ndicho kilichoshika nafasi yako. Amina, amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Ibrahimu alikuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu, lakini hakuona sadaka ya kumpendeza Mungu. Basi Mungu akaona moyo wa shukrani wa Ibrahimu, akampa mtoto. Bado Mungu akaona Ibrahimu anatamani kumtolea sadaka yenye kumpendeza.
Soma.
Akamwambia, nitolee mtoto wako. Ibrahimu akamwambia, nitolee mtoto wako. Ibrahimu hakusita, bali alimbeba mwanaye ili amtoe kwa Mungu wake. Mungu akatazama maandalizi ya sadaka, akajua Ibrahimu alikuwa hana sadaka nzuri sana mpaka asimzuilie mwanawe wa pekee. Kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 11 hadi wa 12 inasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Soma. Amina.
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
Ndiyo.
Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno.
Ndiyo.
Kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Muongeze tena Yesu makofi. Mungu anamwambia sasa ndo najua ya kuwa unamcha nani?
Mungu.
Kama hauna sadaka ya kumpendeza Mungu, kumshawishi. Amina, amina.
Amina.
Ili ashuke hapo juu haje kwako, hakika utajikuta unaishi tu. Amina, amina.
Amina.
Kuna kichaka kimeshika kazi yako ya mikono, imeshikwa na kichaka. Nyumba yako imeshikwa na kichaka, biashara imeshikwa na kichaka, mifugo imeshikwa na kichaka.
Kweli. Kweli.
Kuna wengine hapa moyo wa kufuga hawana. Kufuga ni lazima, lazima ufuge nyumbani mwako, uwe na kuku, mbuzi, ng'ombe, uwe ufuge.
Amina. Amina. Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Mwingine akiwa na kuku anatamani amuuze, nimechoka kununua pumba. Fuga. Mwongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Sadaka ya Ibrahimu aliyokuwa anapenda amtolee ni ile ambayo alipewa wakati ambapo Mungu anaangalia sadaka ya maandalizi ile aliyomwambia nitolee mwanao. Amina, amina.
Amina.
Ile sadaka aliyoambiwa geuka hapo kwa nyuma yako kuna kondoo ameshikwa kwenye kichaka, ndiyo sadaka safi aliyokuwa anapenda Ibrahimu amtolee Mungu.
Amina.
Sisi tunapenda kumtolea, tunapenda kuishi vizuri na Mungu wetu, lakini sadaka yako imeshikwa na kichaka, imeshikwa na kichaka.
Kweli kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Amina.
Watu wengi wanaogopa misitu. Akipita msituni anaogopa, anatembea na wasiwasi. Akipita porini anatembea na wasiwasi, lakini akipita mahali palipo na kichaka hana wasiwasi. Amina, amina.
Amina.
Hana mashaka nacho, kwa sababu anajua hamna mnyama mkubwa aliyejificha hapa anaweza kuniumiza. Lakini tunaangalia maandiko yanatuambia kichaka ndiyo hatari. Amina, amina.
Amina.
Kikinasa baraka yako hautajua kama imenaswa. Kikinasa watoto wako hautajua kama wamenaswa. Kikinasa kazi yako ya mikono hautajua imenaswa. Kikikunasa akili hautajua kama umenaswa. Amina, amina.
Amina.
Utajiona huko mazingira ya kawaida. Na wasemaji wakasema moyo wa mtu ni kichaka. Moyo wa mtu ni nini?
Kichaka.
Ni kichaka. Maana yake kimeficha mnyama mkali anayeweza kukularua, kimeficha mnyama mkali anayeweza kukuteka, kimeficha mauti. Amina, amina.
Amina.
Watu wengi tumeharibika kwa sababu ya binadamu walioficha habari mbaya juu yako, walioficha habari mbaya juu ya kazi yako.
Kweli kweli.
Amina, amina.
Amen.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Mwongeze tena Yesu makofi. Natamani Yesu ateketeze hicho kichaka.
Amina.
Hicho kichaka kikikuzunguka, hakika utateseka. Hii dunia utakuwa unaishi na majonzi, unaishi na huzuni, kwa sababu binadamu mioyo yao ni kichaka.
Ndio.
Kimeficha kitu gani? Siri usiyoijua. Amina, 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 amina.
Amina.
Watu wakasema jambo usilolijua ni kama usiku wa giza.
Wa giza.
Hebu muongeze tena Yesu. Kwa hiyo binadamu wengi walioko miongoni mwetu ambao wametuzunguka, tunakaa nao, waga wana siri ndani yao. Unaweza ukaishi na mtu ameficha siri yake na usiitambue kabisa. Siku ya siku, amina, amina, Analipua tatizo, halafu wewe unabaki unashangaa, yaani fulani ndiye angefanya hivi.
Amina.
Kama mngelikuwa umeomba kile kichaka akagundulika ni nani aliyoko ndani ya hiki kichaka, wala anapoanza vitimbili vyake hautakuwa na wasiwasi.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Kaini alipomuua Habili, Mungu hakustuka, maana alijua Kaini tabia yake imeanza toka alipomwacha Mungu pale wakati wanazungumza, akaenda na ndugu yake uwandani. Alijua ya kwamba Kaini anaenda kumuua ndugu yake. Amina, amina.
Amen.
Mwongeze tena Yesu makofi. Moyo wa binadamu ni kichaka, kimeficha maisha yako, kimeshikilia nafasi yako, kimeshikilia sadaka yako, kimeshikilia nyumba yako, kimeshikilia biashara, kimeshikilia uchumi,
Kweli. Ndio. Kabisa. Ndio.
Kweli.
kimeshikilia kazi, kimeshikilia uzao.
Kweli. Ndio.
Leo tunatamani moto wa Yesu wake, hata kama ni binadamu, moto ukiwako kachoma hicho kichaka, lazima apoteze mwelekeo, lazima apoteze nguvu.
Amina. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Washa moto wa neno ndani yako leo, washa moto ndani yako leo, ruhusu moto wa Roho Mtakatifu wake ndani yako leo.
Amina. Amina.
Kichaka kikitaka kuchomoa simba kinakuta moto unawaka.
Amina.
Kichaka kitaka kutoa nyoka kinakuta moto unawaka.
Amina.
Kichaka kikitaka kutoa nge kinakuta moto unawaka.
Amina.
Vipo vichaka vimewazunguka, vipo vichaka vimeshika watoto wenu.
Kweli. Vipo.
Muongeze tena Yesu makofi, muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina, amina.
Amina.
Kichaka kikishikilia nyumba yako, wala huwezi kuwa na wasiwasi, huwezi kuwa na mashaka, utajikuta unajiamini kabisa.
Ndio.
Amina, utajikuta unajiamini, maana haukutarajia mambo hayo kama yatatokea
Amina.
Kweli.
siku zote. Amina, amina.
Amina.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mwanamke anapojifungua anapunguza siku, akiingia ndani ya damu anapunguza siku, ili aishi miaka mingi.
Ndio. Kweli. Kweli.
Yani ili aishi miaka mingi anatakiwa hale vyakula vyenye kuzalisha seli yai kwa wingi, anatakiwa aishi kwa faraja, amani, yani awe na amani ndani ya mwili wake ili aishi miaka mingi, na kama sivyo anakufa mapema.
Amen. Kweli.
Mwanaume anapofika miaka 35 anapunguza uwezo wa kufikiri. Amina, amina, kwa sababu ya changamoto alizokutana nazo toka ujana.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Anapunguza uwezo wa kufikiri. Maana yake ili awe na uwezo wa kufikiri naye aishi miaka mingi kidogo, anatakiwa kula vyakula vinavyozalisha seliai kwa wingi na kuwa na amani ndani yake. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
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 Sasa utakuta amani yako haiwezi kudumu kama umezungukwa na kichaka.
Kweli.
Kama umezungukwa na moyo wenye kichaka, amani yako ni matatani.
Kweli kabisa.
Hata ukila vyakula vyenye seliai zitazalishwa, lakini hautaweza kudumu miaka mingi. Na ndio maana unaona wanaume wanakufa kuliko wanawake.
Ndio.
Ndio maana unakuta familia nyingine na mume mwanamke amekufa.
Kweli.
Si zipo?
Zipo.
Wanapata watoto wawili watatu, mama anakufa, anabaki baba. Ni nini kilisababisha? Aliumwa ghafla. Amina, amina.
Amina.
Eti aliumwa ghafla. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Watu wengi tumeshaishi kwa shida.
Ndio.
Miaka yetu iko matatani kwa sababu ya kuishi na stress kichwani, mawazo kichwani.
Kabisa. Ndio.
Ukienda hospitali wanakwambia presha yako ni ya kushuka, una mawazo mengi. Ni kwa nini anakwambia hivyo? Ni kwa sababu mtu akiwa na mawazo mengi, hakuna chakula kinachofanya kazi kuiwezesha mwili wake kustawi.
Amen.
Kila chakula kinachoingia kinakutana na mmeng'enyo unaopeleka kwenye kinyesi. Amina, amina.
Amina.
Na seliai zinazoingia zinaungua kwa sababu mwili wako unafanya kazi kwa kasi. Hapo hapo ndipo utakuta moyo wa binadamu unaenda mbio, unaenda hospitali wanakuambia una pressure. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa sababu kwa nini moyo wa binadamu unaendaga mbio? Ni kushindana kupeleka huduma katika viungo. Mtu akiwa na mawazo lazima moyo ufanye kazi kwa kasi kupeleka huduma. Amina, amina.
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 Ili uhudumie mishipa, uhudumie katika ubongo, uhudumie katika mishipa na damu na mifupa. Sasa unapoongeza spidi, utajikuta umeenda hospitali anakuambia una pressure. Sasa hivi sio maisha ya kutesana.
Amen.
Sasa hivi sio maisha ya kukumbatiana.
Amina.
Ni maisha ya kunyanyuka kwenda mbele.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amen.
Leo kubali Yesu aweke moto ndani yako.
Amina.
Ukiwaka kila kichaka kilichoficha siri itafichuka.
Amen.
Na ikionekana haitakupa stress kabisa.
Amina.
Haitakuondoa kwenye mwelekeo.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Soma msomaji.
Kichaka ni nini?
Ehe.
Kichaka ni maficho ya kitu kikali au mnyama mkali.
Ehe.
Siku zote watu huogopa misitu, mapori, lakini kichaka hawana wasiwasi nacho.
Ehe.
Wasemaji walisema, moyo wa mtu ni kichaka.
Ehe. Ndiyo.
Msemo huo maana yake ni nini?
Ehe.
Maana yake ni hii: huwezi kujua kichaka kilichoficha watoto wako, ndoa, pesa, mashamba, biashara, elimu, huduma, ujenzi, uzima, afya, cheo, kipawa, karama, maisha ya uzeeni.
Ehe. Ehe.
Pia huwezi kujua anayekuwazia mema au mabaya. Kitabu cha Ayubu 30 mstari wa 4, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kung'oa mboga ya chumvi kwenye kichaka na mizizi ya mretemu ni chakula chao.
Kwenye kichaka. Ni chakula chao. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Tunaona Roho wa Yesu anatufunulia. Amina.
Amina.
Roho wa Yesu anatufunulia Ya kwamba kichaka ni nini? KICHAKA anatuambia ni kitu kinachoficha mnyama mkali, amina amina, au kitu kikali chenye kuwa na sumu ndani yake.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Na anatuambia wasemaji walisema moyo wa binadamu ni KICHAKA, kimeficha kazi zetu, uchumi, pesa, ujenzi. Amina amina.
Amina.
Ukitaka kujua maisha ulionayo, dai. Amina amina.
Amina.
Dai haki yako, dai haki yako. Hapo ndipo utajua huyu ni rafiki yangu. Ukitaka kujua mlisi wa familia yenu, mlisi wa mashamba ya baba yenu, kweli alikuwa anampenda baba yako, we dai ya haki yako. Mwambie baba mdogo, nikatie eneo langu nilione, nianze kulima. Usikilize maneno yatakayoanza. Amina amina.
Amina.
Mahakamani kumejaa kesi za viwanja, kesi za urithi, kesi za urithi.
Ndio. Kweli.
Kabisa.
Ina maana hizo mali huyu aliyewarithisha, amina amina, aliyewapa kwaje waje wachukue hizo mali, amina amina, alikuwa na akili, alikuwa nazo, lakini waliopewa walikuwa na moyo wa KICHAKA.
Amina. Amina. Alikuwa nazo. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Leo tamani Yesu awashe moto kwenye viungo vyako.
Amina.
Neno la leo liwe moto ndani yako, liwe sumaku ndani yako, liwe karama ya kusukuma.
Amina. Amina. Amina.
KICHAKA chochote kikukaribia kinashindwa kukaa na wewe.
Amina.
KICHAKA kikikusogelea kinashindwa kukaa na wewe.
Amina.
Hatuwezi kuishi tena kwa stress, hatuwezi kuhangaisha akili tena sasa hivi.
Ndio.
Amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Mwongeze tena Yesu makofi. Muangalie miongoni mwa jamii, watu wakiwa wafukara waga wanaelewana, yaani wakiwa maskini waga wanaelewana, lakini ole wao wawe tajiri, gari paki hapo nje, ye, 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 ye.
Ndio.
Karaa zinaanza ndani ya nyumba, karaa zinaanza ndani ya nyumba.
Kabisa. Ndio.
Kaka anajitokeza, dada anajitokeza, shangaza anajitokeza. Huyu ni mdogo wetu. Huyu ni mdogo wetu. Subiria sasa, wewe ambao ulikuwaga mchicha na kunde ili gari ije inunuliwe na maisha yaende, unajikuta wewe utakiwi kupanda hiyo gari.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Gari ni ya kumpakia shangazi, mama mdogo, kumpeleka baa, kwenda kwenye harusi, kwenda kwenye kitu gani. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Sasa hivi hapa haupewi kadi, haupewi kadi ya harusi hata moja,
Kweli.
haupewi. Sasa hivi haupewi kadi ya harusi, upewi kabisa.
Kabisa.
Lakini subiri sasa, mapendeze pendeze, kiduka kiwepo, wakutane na wewe umevaa kitenge kizuri, kadi zinaambatana, kadi zinanyosheana.
Kweli.
Ndio.
Kwa nini wasikupe sasa hivi? Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Hiyo kadi inakuwa si ya usalama. Amina, amina.
Amina.
Wala inakuwa sio ya amani. Moyo wa mtu ni KICHAKA.
Kweli.
Ndugu yangu, ukitaka kuishi kwa amani, ukitaka kuishi kwa furaha, omba Yesu apachike moto wa kuteketeza kila KICHAKA.
Amen.
Amina.
Mimi nisingelikuwa namhubiri Yesu tena, kwa sababu wengi wao walionisogelea wengine ni vichaka,
Kweli.
Kabisa.
Ndio.
vimeficha matatizo.
Kweli.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Akitaka kuigeuka anakuta moto unawaka.
Amina.
Akifanya visa visa vyao, mimi anakuta naendelea na furaha yangu, naenda mbele.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Ongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Hebu atusomee tena hapo, tusomee tena. Kichaka ni nini? Soma hapo tusikie.
Kichaka ni nini? Kichaka ni maficho ya kitu kikali au mnyama mkali. Siku zote watu huogopa misitu, mapori, lakini kichaka hawana wasiwasi nacho. Wasemaji walisema moyo wa mtu ni kichaka.
Ndiyo.
Msemo huo maana yake ni nini? Maana yake ni hii: hauwezi kujua kichaka kilichoficha watoto wako, ndoa, pesa, mashamba, biashara, elimu, huduma, ujenzi, uzima, afya, cheo, kipawa, karama, maisha ya uzeeni.
Ndiyo. Ndiyo.
Pia huwezi kujua anayekuwazia mema au mabaya.
Soma Ayubu tusikie anasemaje.
Kitabu cha Ayubu 30 mstari wa 4, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Hung'oa mboga ya chumvi kwenye kichaka.
Ung'oa mboga ya chumvi kwenye nini?
Kichaka. Na mizizi yake mretemu ni chakula chao.
Na mizizi yake mretemu ni chakula Muongeze tena Yesu makofi.
chao.
Mgeukie mwenzako mwambie wewe ndio chumvi ya dunia.
Wewe ndio chumvi ya dunia.
Mwambie tena wewe ni chumvi ya dunia.
Wewe ni chumvi ya dunia.
Maana yake unabidi ukubalike mahali popote.
Maana yake
Sema maana yake unatakiwa ukubalike mahali popote.
Maana yake unatakiwa ukubalike mahali popote.
Amina, amina.
Amina.
Anaposema ung'oa mboga, amina, ya chumvi kwenye nini?
Amina.
Kichaka, ni kwamba anakuondolea wewe nafasi.
Ndio.
Kichaka kikikaa karibu na wewe kilichoficha mambo yake, hakika utapata tabu.
Kweli.
Watu tunaoshinda nao mchana, ukiwafuatilia usiku mtaona vituko.
Kweli kabisa.
Mimi hapa ninayohubiri nina macho ya rohoni, waga ninaona, ninajua siri za watu wengi.
Ndio. Kweli. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ninafahamu mambo ya watu wengi, ninatambua mambo ya watu wengi.
Ndio. Amina.
Wengi wao ni vichaka.
Kweli.
Washa moto mpendwa, washa.
Washa moto.
Kubali washe moto.
Amina.
Kichaka kikisogea, nyoka akataka kuchomoza anakutana na moto.
Amina.
Nyoka akitaka kuchomoza anakutana na moto, anarudisha kichwa, maisha yanaendelea.
Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Anasema hung'oa mboga ya chumvi kwenye kichaka na mizizi ya mretemu ndicho chakula chao. Mizizi ya mretemu ni nini? Nilikuwa nafuatilia nikajiuliza, mizizi ya mretemu, kwa nini Ayubu unaongea mafumbo eh? Unaongea unatuficha. Mzizi ya mretemu ni nini? Yesu akaniambia ni watoto wenu ndiyo mizizi ya familia. Mwongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ni watoto wenu ndiyo mizizi ya nini?
Ya.
Ya familia. Mimi ninapobaki, amina amina, nikaonekana mtaani, watu wanasema ah, mtoto amefanana na Gerard kabisa, mtoto wa Gerard yule anaitwa nani?
Amina.
Anaitwa Ireneus Gerard, amefanana naye. Maana yake mizizi yake bado inadumu.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Maana yake chipukizi lake linafanyaje?
Linadumu.
Linadumu. Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Maana yake shina lina mizizi ya kutosha.
Ndio.
Maana yake shina lina mizizi ya kutosha. Leo kichaka kinachowazia watoto wako vibaya kitie moto.
Amina.
Washa moto.
Amina.
Kipo kichaka kimeficha siri, akipendi watoto wako wasome, akipendi uwe na pesa, akipendi kuona shamba unavuna.
Kweli. Ndio. Kweli. Kweli.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Sema moto wa Yesu Kristo utawaka na kuchoma.
Moto wa Yesu Kristo utawaka na kuchoma.
Mwongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Kitabu cha Yeremia 4 mstari wa 7 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Simba ametoka katika kichaka chake, ndiye aangamizaye mataifa. Ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake, ili aifanye nchi yako kuwa ukiwa,
Aifanye nchi yako kuwa ukiwa,
miji yako ifanywe maganjo, asibaki mwenyeji ndani yake.
maganjo.
Kitabu cha Mithali 18 mstari wa 12 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kabla ya uharibifu, moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Kabla ya uharibifu,
Ee Bwana Yesu Kristo Mkombozi, kama moyo wa mwanadamu ni kichaka, maana yake hatuwezi kulinda miili yetu isiguswe na wanadamu. Tufanyeje ili tuishi?
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Katika Yeremia anasema simba ametoka katika kichaka chake na ndiye aangamizaye. Amina, amina.
Amina.
Na ndiye aangamizaye mataifa. Na huyo simba aliyetoka katika kichaka chake ndiye anayetaka kuifanya nyumba yako kuwa ukiwa kabisa na kufanya nyumba yako kuwa maganjo.
Kweli.
Maana yake pasiwepo mlisi, pasiwepo mtu yoyote mwenye akili.
Ndio. Kweli.
Sema leo kichaka chochote kitaungua.
Leo kichaka chochote kitaungua.
Sema kitaungua.
Kitaungua.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Tutawasha moto, kichaka chochote kinachoinuka kitaungua na kwambia, kitaungua na kwambia, kitateketea na kwambia, kitapotea na kwambia, kitateketezwa na kwambia.
Ndio. Ndio. Amina. Kiungue. Kiteketee. Kipotee. Kiteketezwe.
Amina, amina.
Amina.
Tunapenda kuishi, tunapenda kujenga, tunapenda kufanya biashara, tunapenda kuzaa watoto na wao wasome na wao wawe na kazi.
Ndio.
Miongoni mwa watu tunaotegemea kufanya nao biashara, miongoni mwa watu tunaotegemea wasomeshe watoto, miongoni mwa watu tunaotegemea wabaki na uzao wetu, amina, amina, miongoni mwao kuna vichaka.
Amina. Kweli.
Mpendwa, washa moto kwenye mwili wako. Ukiwasha moto hata kwa mwanao utawaka.
Amina.
Shina likifa na matunda yake anafanyaje?
Yanakufa.
Naongea na walio hai.
Amina.
Najua mimi naumia sana kuona naongea alafu mtu yuko na zake, alafu namueleza kitu ambacho kinamsaidia miaka ijayo. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana Mungu alifikaga hatua akanyamaza kimya, akaona hawa wanadamu, ngoja niwaache kwanza watembee wenyewe. Hebu geuza sikio lako ujue ninachokiongea kinamaanisha kitu gani. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana wale watoto unaowazaa ndiyo matunda yako, ndiyo urithi wako, ndiyo mizizi yako ya shina.
Ndio. Ndio. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana yake wale watoto wanatakiwa wafanye kazi na watu ili wafanikiwe. Kama hujawasha moto wewe shina ndani yako wa kuteketeza kichaka kinachowaza mabaya juu ya familia yako, watoto wako maana yake unawaachia mtihani. Ndio maana unaona tunapata tabu kwa sababu ya mizimu iliyokufa ikiwa inatambika au kuabudu mashetani. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Yaani tusingelikuwa tunaomba kufukuza babu zetu. Amina, amina.
Amina.
Haya tusingelikuwa tunahangaika, kwa sababu tukisoma kitabu kinachomzungumza Ibrahimu, maandiko yanasema Ibrahimu ni baba wa mataifa.
Kwetu sisi tunamwita nani? Babu wa mataifa. Muongeze tena Yesu makofi. Sisi tunamuita babu wa mataifa. Maana yake babu zetu sisi kama wasingelikufa wakiwa wanaabudu majini, wala tusingelikuwa na wasiwasi nao, wala tusingelikuwa tunanyanyasika.
Ndio.
Kweli.
Kwa hiyo sisi tulioko hapa ndio tunatakiwa tuwashe moto kwenye mashina yetu, ili mtu yoyote anayeenda kuwaza baya juu ya mwanao akaja na moto wa kichaka ulioficha simba, akute shina linawaka moto.
Ndio. Amina.
Maana akitaka kutafuta kitovu cha mama akute kinawaka moto.
Amina.
Akitaka kutafuta nywele ya mama akute zinawaka moto.
Amina.
Akitaka kwenda kwenye kaburi la bibi akute linawaka nini?
Moto.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Wakitaka kwenda kwenye mikuyu wakute inawaka Muongeze tena Yesu makofi.
Moto.
Wakute inawaka moto. Lakini vileo wakienda kwa bibi yako wanakuta pamepoa, wanamuita bibi, njoo tukupe nyama, maana alizoea kuchinjiwa. Amina, amina.
Amina.
Lakini neno la Yesu linatuambia sisi hatutaishi kwa neno tu, bali katika tutaishi kwa neno tu, bali hatutaishi kwa mkate.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kristo akasema hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Maana yake kama huyu ni mwanangu akazaa wajukuu, si ndio? Wakaja kwangu kunifuata. We babu, amka utuambie, hawataona.
Amina.
Maana yake mimi sikuwa nakula katika roho. Wangapi mnakula katika ndoto? Hapa mnaletewa miogo. Kwenye ndoto nyam nyam nyam, na unaamka asubuhi unajua, yaani nimekula sana usiku. Hivi wewe ukilala si mzimu kabisa kamilifu.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Washa moto ndani yako.
Amina.
Washa moto wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Choma hicho kichaka.
Amen.
Alafu tengenezo uwe mpya. Hakika familia yako itakuwa na usalama.
Amina.
Itakuwa na baraka.
Amina.
Itakuwa na maendeleo.
Amina.
Itakuwa na fedha.
Amina.
Itafanya kazi.
Amina.
Wataajiriwa.
Ndio.
Wataajiri.
Amina.
Watu watakuja. Watajiri watafata.
Amina.
Watapenda vijana wako wakae nao.
Amina.
Ongeze tena Yesu makofi. Watawapenda vijana wako wakae nao. Na mtu yeyote akitaka kufanya ramli kwa ajili yao, amina amina, hatafanikiwa.
Amina. Kweli.
Nyerere akasema hivi, msiulizane ukabila. Mwalimu Nyerere alisema msiulizane nini?
Makabila.
Ukabila. Akasema kwani wewe unamuuliza mwenzako ukabila, unataka kutambika? Hivi sasa kwa karne hii ukabila uko waziwazi.
Ndio.
Kitambulisho chako cha NIDA kinazungumzia ukabila kabisa.
Ndio.
Zamani tulikuwa unaulizwa unaitwa nani? Naitwa Irenaeus. Ah, Irenaeus njoo, njoo. Sasa hivi hawakuulizi, wanakwambia leta kitambulisho cha NIDA. Mwisho wa siku utasikia wanakuita jina la kikabila.
Kweli.
Amina amina.
Amina.
Na siku hizi watu wengi hata shuleni, mashuleni, kwenye makampuni, kwenye taasisi mbalimbali, ukienda hawapendi kukuita jina lako, wanakuita jina la kikabila.
Ndio.
Utasikia wewe Msangi njoo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Maana yake nini? Ni kwamba ukabila wetu uko wazi sasa.
Kabisa.
Kama uko wazi, maana yake watambikaji watapata wepesi.
Ndio.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Maana yake mtoto uliyemzaa atakapokuwa na cheti cha kuzaliwa akawa na cheti cha NIDA, ni wepesi mtu yeyote anayetafuta nafasi yake kwa njia ya utambikaji au uchawi Kuipata jina lake la kikabila.
Kweli.
Hawezi kuficha ukabila wake. Muongeze tena Yesu makofi. Maana ni vyepesi kulipata, na akaingia katika mambo yake akafanikiwa. Lakini sasa kama wewe umewasha moto ndani yako, wewe mama, baba, umewasha moto, kichaka hicho kinachowaza kuchukua jina la mwanao kufanya tambiko hakitafanikiwa.
Amina.
Maana kitatafuta shina lenye moto, alafu kiwakiwe moto.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi Yesu. Mbona watu mmenuna, mmekasirika kisa ninagusa huko? Na wengine ni mavichaka hapa. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mwangalie mwenzako, kama ukikuta amenuna, ujue huyu ana mambo yake gizani. Leo choma choma.
Amen.
Usikubali hicho kichaka kiendelee.
Amina.
Usikubali hicho kichaka kiendelee.
Amina.
Leo uwe binadamu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Hivi kweli kama mimi ningelikuwa na wawazia mabaya, ningeliwaombea?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Yaani nikuombelewa upone na sijakuzaa. Nikuombelee utajirike na sijakuzaa. Nikuombelee ufuge na sijakuzaa. Wala hiyo mifugo sikula nyama zake. Amina, amina.
Amina.
Ni kwa sababu moto wa Roho Mtakatifu uliposhuka ukachoma hicho kichaka kikapotea.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Natamani na kwako kichomwe.
Amina.
Ndipo Yesu aishi katikati yetu.
Amina.
Ndipo Mungu atawale ndani yetu.
Amina.
Ndipo Mungu afanye katika nyumba zetu.
Amina.
Chapa makofi ya nguvu na vigelegele. Kwanza kelele za vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Yesu ili akae ndani ya maisha yako, choma hicho kichaka, usikubali kiendelee.
Amina.
Usikubali kiendelee.
Amina.
Utaona maisha yanavyobadilika.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Katika Yeremia anasema yule simba aliyetoka na kuja kufanya nyumba zetu maganjo, na ndiyo huyo simba aangamizaye kabisa, ataangamiza kabisa na atafanya nyumba zetu kuwa ukiwa. Hebu tusome hiyo Yeremia usikie.
Yeremia 4 mstari wa 7 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Simba ametoka katika kichaka chake,
Simba ametoka katika kichaka chake.
ndiye aangamizaye mataifa.
Sema ametoka katika kichaka chake.
Ametoka katika kichaka chake.
Sema ametoka katika kichaka chake.
Ametoka katika kichaka chake.
Ndani ya maficho yake.
Ndani ya maficho yake.
Sema ndani ya maficho.
Ndani ya maficho.
Maana yake unaweza ukaishi na mtu ameficha mambo ndani.
Kweli.
Anasubiri sana dakika. Sana nini?
Na dakika.
Sana nini?
Na dakika.
Afanye mambo yake.
Kabisa.
Maana yako usipowaka moto ndani yako, akichomoka kutoka kwenye kichaka akakukuta wewe ni wa baridi, hakika anakufanya kitu cha ajabu.
Amen. Ndio. Kweli.
Kweli.
Na nyumba anaifanya maganjo, na mlinzi anamuua.
Ndio. Kweli.
Sikiliza anavyosema, eh?
Ameanza kushika njia.
Naye simba yule ameanza kushika njia,
Ametoka katika mahali pake,
ametoka katika mahali pake,
ili aifanye nchi yako kuwa ukiwa,
na afanye nchi yako kuwa ukiwa,
miji yako ifanywe maganjo,
na miji yako ifanywe kuwa maganjo,
asibaki mwenyeji ndani yake.
yaani asije akabaki mwenyeji hata mmoja. Hata nani?
Mmoja.
Hata nani?
Mmoja.
Kuna kichaka kiko kwa mama mkwe, kuna kichaka kiko kwa baba mkwe, kuna kichaka kiko kwa baba mdogo, kuna kichaka kiko kwa shangazi, kuna kichaka kiko kwa mama, kuna kichaka kiko kwa baba, kuna kichaka kiko kwa binamu, kuna kichaka kiko kwa ndugu, kuna kichaka kiko kwa marafiki, kuna kichaka kiko kwa watu, kuna kichaka kiko kwa bosi.
Ndio. Kweli. Kweli. Kipo. Ndio. Kipo. Kipo. Kweli. Kipo. Kipo. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kama vichaka hatuwezi kuvitambua juu ya mwili, Amina, amina.
Amina.
Hatuwezi kuona mwili ndani tuseme hiki ni kichaka, sasa tusikae hapa. Lazima tutafute mbinu, tutaishi naye vipi? Tutaishi nao vipi? Ndio maana hapa nikamwomba Yesu. Amina, amina.
Amina.
Kama Bwana Yesu Kristo mkombozi, kama moyo wa mwanadamu ni kichaka, tutaishi nao vipi ili tuiokoe miili yetu? Amina, amina.
Amina.
Ili tuiokoe miili, maana hatuwezi kuzuia mwanadamu asiguse mwili wako.
Ndio.
Hauwezi kujizuia wakasema ninaacha kufanya biashara ili nisije nikakutana na wabaya. Hatuwezi. Lazima tulime, lazima tufanye biashara, lazima tuajiriwe, lazima tuzae, lazima tuendelee, lazima tujenge wanaona. Amina, amina.
Amina.
Lazima tujenge wanaona kwa macho.
Kweli.
Lazima tusomeshe wanaona kwa macho.
Kweli.
Lazima tufanye jambo lolote wanaona.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Siwezi kuacha kujenga eti wasije wakaniroga. Siwezi kuacha kupeleka mwanangu shule eti watamroga. Siwezi kuacha kufuga eti watanirogea mifugo. Siwezi kuacha kufanya jambo langu eti kisa kuna kichaka kimeficha simba. Amina, amina.
Amina.
Lazima tufanye. Hebu sema lazima nifanye.
Lazima nifanye.
Sema lazima maendeleo yaonekane.
Lazima maendeleo yaonekane.
Sema lazima na pesa ipatikane.
Lazima na pesa ipatikane.
Sema lazima nilale pazuri.
Lazima nilale pazuri.
Sema lazima nijenge ukuta wa nyumba yangu.
Lazima nijenge ukuta wa nyumba yangu.
Sema lazima niweke geti.
Lazima niweke geti.
Sema lazima nijenge duka.
Lazima nijenge duka.
Sema lazima niendeshe gari.
Lazima niendeshe gari.
Sema lazima nilale pazuri.
Lazima nilale pazuri.
Na nile chakula kizuri.
Na nile chakula kizuri.
Na nilale vizuri.
Nilale vizuri.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Hatuwezi kuogopa.
Ndio.
Ndio maana nikamwomba Mungu wa akili hatufunulie tufanyeje,
Amina.
maana vichaka vimetuzunguka kila kona. Ukienda kwa mama mdogo kipo, ukienda kwa mjomba kipo, ukienda kwa binamu kipo, ukienda kwa shangazi kipo, ukienda kwa binadamu marafiki kipo. Ni wapi nitakaa? Muongeze tena Yesu makofi. Hivi unafikiri unaweza ukaambia ndugu zako wote waokoke wakaokoka?
Hapana.
Unaweza ukaambia rafiki zako waokoke wote wakaokoka?
Hapana.
Hawawezi kabisa, maana wokovu uko katika wakati mmoja na mtu mmoja mmoja ataupokea wokovu huo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Yaani wokovu hauwezi kuja mimi nije hapa eti wote kijiji chote hichi cha Msufini waje wasali hapa, haiwezekani. Maana si wote Mungu aliwafuata.
Amen.
Hata Kristo mwenyewe alipofika, alipokuja akaanza kuhubiri, alienda kuchagua, akamchagua Petro na Yohana, akawakuta wanavua samaki na baba yao Zebedayo.
Amen. Ndio.
Maandiko yanasema baba yao Zebedayo akabaki, Petro na Yohana wakaambatana na nani?
Ndio.
Na Yesu.
Na Kristo. Muongeze tena Yesu makofi. Maana yake Zebedayo alifanyaje? Alibaki. Maana yake nyakati yake ya wokovu ilikuwa haijafika.
Amen.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo huwezi kuambia twende wote. Kila mmoja wakati wako unapofika anakunjua miguu anaingia kanisani.
Amen.
Amina.
Ndio maana kanisani hamnaga hodi.
Kweli.
Ukafika hapo, hodi jamani, hodi. Hamnaga hodi kanisani. Maana kanisa halina wateja. Amina, amina.
Amina.
Huwezi kusema wateja wangu mbona mmefika wachache. Kanisa halina mteja wala kanisa halina hodi.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Bora chooni, chooni kuna hodi, maana unaweza ukafungua mlango ukakuta mwenzako amekaa. Amina, amina.
Amina.
Lakini kanisani hamnaga hodi kabisa.
Wewe ukinyosha miguu ukaamua kuingia, unaingia, lakini ukiingia utachambuliwa. Je, unafaa kukaa au hufai kukaa? Muongeze tena Yesu wako.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Hey, unafaa kukaa ama hufai kukaa? Kama unafaa kukaa, basi umekaa na amani ya Bwana imekutawala, na amani ya Yesu imekufunika, na amani ya Yesu imekujilia.
Amina. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Nikamwambia Yesu, tutafanyaje? Maana hapa tunaishi na watu wengi. Hebu pasome hapo tusikie. Ye Bwana Yesu, soma hapo chini.
Ee Bwana Yesu Kristo Mkombozi, kama moyo wa mwanadamu ni kichaka, maana yake hatuwezi kulinda miili yetu isiguswe na wanadamu.
Ndiyo.
Tufanyeje ili tuishi?
Soma hapo juu, endelea, endelea,
Rudi katika vitabu vya manabii.
soma kwa sauti.
Rudi katika vitabu vya manabii, walitabiri nini? Kitabu cha Kutoka 30 mstari wa 25, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nawe utafanya mafuta ya kutiwa matakatifu, Mariamu iliyochanganywa na kwa kazi ya ustadi ya mtengenezaji manukato, yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa.
Ehe, ndiyo. Ehe,
Kitabu cha Kutoka 30 mstari wa 31, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
amina.
Nawe utanena na wana wa Israeli na kuwaambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi katika vizazi vyenu vyote.
Ndiyo. Ehe, ehe, ndiyo.
Kitabu cha Kutoka 30 mstari wa 29 hadi aya 29, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kisha akafanya hayo mafuta matakatifu ya kutiwa na ule uvumba safi na viungo vya manukato mazuri, kwa kuandaa kazi ya mtendaji manukato.
Ehe, ndiyo. Mtengenezaji manukato, ndiyo.
Kitabu cha Hesabu 5 mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kisha kuhani akatwaa maji matakatifu katika chombo cha udongo.
Ndiyo, ndiyo,
Kisha kuhani akatwaa katika vumbi lililo pale chini ya maskani na kulitia katika hayo maji.
ndiyo. Ehe, ndiyo.
Kitabu cha Marko 9 mstari wa 49 hadi wa 50, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Ndiyo.
Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee?
Ndiyo.
Mwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Ehe.
Vitendea kazi hulinda mwili usipate mashambulizi kutoka katika kichaka kilicho karibu na wewe na watoto wako milele. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Nilipoomba ombi kumwambia Mungu, tazama, sisi tunaishi na binadamu na umesema binadamu ni kichaka, moyo wake umeficha matendo machafu, au niseme mabaya.
Ndio.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tutafanyaje ili tulinde miili yetu? Akasema rudi katika maandiko, manabii walitabiri nini? Amina, amina.
Amina.
Akanifunulia katika kitabu cha Kutoka 30 mstari wa 25. Naye Mungu amemwelekeza Musa jinsi ya kutengeneza mafuta matakatifu. Hebu sema mafuta matakatifu.
Ndio. Mafuta matakatifu.
Akanifunulia tena katika kitabu cha Kutoka 30 mstari wa 31. Naye akimwelekeza Musa ya kwamba atwae paa akatengeneze mafuta matakatifu.
Matakatifu.
Amina, amina.
Amina.
Anamwambia nawe utasemezana na wana wa Israeli na kuambia haya yatakuwa mafuta matakatifu katika vizazi vyenu vyote milele.
Vyote.
Yaani watu wote watatumia yale mafuta matakatifu. Akarudi katika Kutoka 37 mstari wa 29. Mstari wa 29 hapo utaweka mkato kwa maana ni 29 na 29. Ni 29. Soma hapo. Kisha akamwambia,
Kisha
kisha
Kisha akayafanya hayo mafuta matakatifu ya kutiwa na ule uvumba safi wa viungo vya manukato mazuri kwa kuandama kazi ya mtengenezaji manukato.
Mtengenezaji. Ndiyo. Amina, amina.
Amina.
Akanifunulia katika kitabu tena cha Hesabu 5 mstari wa 17 kuhani alivyotengeneza maji. Hebu soma.
Kitabu cha Hesabu 5 mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kisha kuhani atatwaa maji matakatifu katika chombo cha udongo.
Sema maji matakatifu.
Maji matakatifu.
Sema matakatifu.
Matakatifu.
Kumbe kuna mafuta matakatifu na maji
Matakatifu.
Mafuta husaidia ngozi ya mwanadamu kuibadilisha katika harufu ya mnyama. Kila mwanadamu aliyoko chini ya jua aliyezaliwa na mama yake, katika ukoo wao kuna mnyama wanamwabudu na kuna mnyama wasiyemla na kuna nyama wasioila au kiumbe wanachokiheshimu.
Ndio. Kweli. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Nikizungumza kidogo, kuna wengine pale Dodoma wakimwona kakakuona inakuwa harusi kabisa. Amina, amina.
Amina.
Wakimuona wanafanya harusi. Nilishawahi kuona bwana mmoja tumemuua tumbili, alipomuona alilia sana, akamchukua akavua kitenge kwa mama mmoja, akamfunika, akambeba, akaondoka naye. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu ni mnyama wa ukoo wao. Sasa kila mwanadamu anakuwaga na hiyo harufu, na hiyo harufu linakuwa lango la pepo kumwingilia mtu yule.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana yake wakishapata ile harufu wana uwezo wa kutumia nguvu katika ule mnyama na kukuingilia wewe. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina. Ndio maana kila mwanadamu katika mwili wake na nguo yake ina harufu yake.
Amina. Ndio.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Mafuta yanaiua ile harufu. Ukipaka mafuta matakatifu yanaua ile harufu, inaacha kutoka.
Amina.
Maana yake mtu akienda kunusa ule mnyama wa ukoo ili apate kukupata wewe, anakukosa,
Amina.
Amen.
anakuta huko miongoni mwa wanyama.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Anakuta huko miongoni mwa nani?
Mwa wanyama.
Mwa wanyama. Manake hana uwezo tena wa kushindana na wewe.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mafuta matakatifu humfanyia mwanadamu utakaso. Amina, amina.
Amina.
Ufanyie utakasa anapogusa vitu vyovyote vilivyo najisi. Tukirudi katika Marko anasema kwa sababu kila mtu utatiwa chumvi kwa moto. Atatiwa chumvi kwa nini?
Kwa moto.
Kwa moto. Na anasema muwe na chumvi ndani yenu ili mpate kuishi amani ninyi
Kwa nini?
Kwa nini?
kwa nyinyi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Maana yake amani yako, ili uishi na binadamu lazima utumie vifaa vitakatifu, utumie vitendea kazi juu ya mwili ili ukautunze mwili wako.
Amina. Ndio. Amina.
Kununua mafuta au kuwa na mafuta nyumbani mwako si mpaka uwe unaumwa. Kuwa na maji matakatifu si mpaka uwe unaumwa.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Si mpaka uwe unafanyaje?
Unaumwa.
Unaumwa, bali unatakiwa uwe nayo ili uyatumie kwa ajili ya kujikinga na kichaka, binadamu wenye mawazo mabaya.
Amina.
Amina.
Amen.
Hatuwezi kuacha kulima eti kuna watu wanatuwazia mabaya.
Ndio.
Hatuwezi kuacha kuajiriwa eti kuna wanaotuwazia mabaya.
Kweli.
Lazima tulime na lazima tujenge na lazima tuendeshe vyombo vya moto.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sasa tutaishi nao vipi katikati yao? Lazima tuwe na vitendea kazi juu ya mwili.
Amen.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tuwe na vitendea kazi juu ya nini?
Yesu.
Yetu sisi. Kuwa na mafuta matakatifu usiyatumie kisa wewe unaumwa au uliota tu vibaya. Na unatakiwa kuyatumia kwa sababu yale mafuta matakatifu